Naam, mahakama kupitia rais wa chama cha wanasheria nchini Bwana Eric Theuri wameweza kujibu vikali serikali chini ya Rais William Ruto kwa kupanga kuanzisha malipo ya zana na ushuru katika barabara tofauti nchini. Katika ripoti ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imeripotiwa kuwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alitoa tangazo hili, tukio ambalo limevutia hisia za Wakenya kadhaa ambao walijitokeza kwenye mitandao yao tofauti ya kijamii kuwaita serikali chini ya Rais William Ruto kwa kutaka kuwatoza Wakenya wanaotumia barabara zilizojengwa kwa kutumia pesa zao. Kwa mujibu wa chapisho la K24 TV, Eric Theuri: "If the cost gets where a person living in Kitengela finds it hard to use the roads because of the cost, then it does not make sense. You need to put it on a level that everyone can afford." Haya yanajiri wakati huo huo ikiripotiwa kuwa waziri mkuu wa zamani wa Kenya ambaye pia ni mgombea urais wa muungano Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Odinga pia ameitaka serikali chini ya Rais William Ruto kutoza ushuru mkubwa nchi. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Raila Odinga, serikali chini ya Rais William Ruto inafaa kwanza kupunguza gharama ya juu ya maisha nchini. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.